Yes, kama kawa ni entertainment, nimekutana na Mr. Navy yuko hapa hivi. Angalia kwanza code on point, inakuwaje mzee?
Kama kawa ni aje?
Chini mshikaji anaonekana.
Onyesha chini. Onyesha chini. Subiri na watajia bei sasa, usijali. Niambie.
Hapa tukianza kwenye kofia, dread.
Uzuri wake kwamba mimi vitu ninavyovaa watu wengi wanavitambua. Yaani watu wanavijua kwamba mimi navaa vile vitu ambavyo mtaani vipo. Kofia hii ni 50,000. Sasa hizi dread nikisema nianze kutaja bajeti yake kila baada ya wiki nazitengeneza ndio shida.
Hii hapa hivi dress code iko, hii dress code iko designed au umechukua dukani?
Hiyo uikuti duka lolote ile kaka. Toka Bongo ianze umehudhuria interview ngapi au event ngapi hujakuta msanii kavaa kama hivi.
So hapa kama shilingi ngapi?
Hii bana, mimi siwezi kusema uongo, ila kuna blaza wangu kaniagizia. Mimi nimelipa tu hela ya usafiri na imekuja kwa ndege. Umeona? Kwa hiyo akaniambia tulipa hela ya usafiri, ila yeye kazishona kutoka nani huku Dubai, sijui sijajua, lakini ni mtu wa Uarabu, ni Uarabu. Unaona hizi nembo za moto moto hivi? Kuna yale magari ya kufanyia racing ya sijui najua ndo anakuaga na hizi nembo. Kwa hiyo sijajua bei yake alivyotengeneza. Ila alisema na kutengenezea kitu cha peke yako basi ulipie nauli ya ndege.
Sio kamba hii kweli?
Kamba ipi?
Sio kamba, natupiga kamba ndugu yangu.
Kwa mwanangu unaona kama mimi napigisha kamba si ndio fresh? Request Makongo CCM fresh po.
Wait, wait, usiondoke kwanza. Sawa sawa. Bana, kwanza nakuona uko pembeni ya gari kali na nini. Hili gari vipi? La kwako?
Hili gari la blaza pale nimemuomba tu kwamba na nani wananioji kwa hiyo karibu tu.
Sio la kwako?
Hapana, mimi bado kumiliki gari, lakini na inshallah Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu naweza nikamiliki gari, naamini kupitia hili.
Gari gani au litakalopatikana?
Kwa sasa hivi unajua ukishapataga pesa ndio utapanga kwamba nataka gari fulani. Ila sasa hivi kwa sababu tunaungaunga lolote litoka karibu ile ile tunaishi nalo.
Hivi ni gari la aina gani ambalo hata ukipewa bure uwezo kulikubali? Kuna ambao wanasema mimi nikipewa gari la aina fulani sichukui bana.
Kaka, kwa sasa hivi nilipofikia kukataa gari uongo. Ili mradi tu lio linawaka linanifikisha sehemu fulani. Yote mimi namiliki gari. Kaka, mimi sijawahi kumiliki gari. Kwa hiyo unajua kitu chochote kinakuja kwa neema. Mtu anaweza akakupa 2000 ukapita huko kokota 10,000. Kwa hiyo usikatae kitu. Mtu mimi hata akinipa guta lile naendesha fresh, hamna shida. Fresh.
Hili hapo ni gari tuje kwa mwanamke, umeona? Kuna ambao pia wanachagua wanawake na issue kama hizo. Nikikucheki hapa hivi ni Mnyamwezi kabisa. Ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe unakuwa uko comfortable naye, kutembea naye, kuishi naye na kila kitu?
Mimi kwanza napendaga mwanamke mkubwa aliyenizidi umri.
Shangazi.
No, hata kama sio mshangazi awe mdemu wangu lakini awe amenizidi umri. Kwa nini? Kuna hata vya kujisingizia. Sasa mimi nikitembea na mwanamke mkanizidi umri, ukimwangalia hata ukaniambia Navy ana mwanamke, mimi naweza nikakubishia. Nikasema mimi yule sister yangu tu. Unakuwa na mwanamke unatembea naye hivi. Unajua sasa hivi hujui nani atakupa maisha. Unaweza ukaweka mahusiano yako mtandaoni, kumbe kulikuwa na mshangazi huko anataka kukubless ukamkosa. Kwa hiyo mimi sasa hivi mwanamke mimi nataka ni kama aliyenizidi umri.
Hawa ambao ni levels hapana.
Hapana, levels tutasumbuana.
Sasa unazingatia pia, unajua kuna wanawake wanaangalia wanaume wenye pesa. Kwa upande wako, kwa sababu pia kuna wanaume wengine ambao wanaangalia wanawake ambao wana pesa. Upande wako wewe sasa imekaaje?
Mimi kwa upande wangu siwezi kuwa na mwanamke mwenye pesa kwa sababu mahusiano yanavunjikaga, ila undugu hauvunjiki. Mimi namwangalia mwanamke ambaye atanifanya niaso nitafute pesa, ili hata siku akiamua kutoka anatoka yeye anaacha vitu vyangu. Haya, unaolewa na mwanamke mwenye pesa akiondoka, au kaka unataka mwanamke mwenye pesa?
Hapana, kwa upande wako.
Wewe nikuulize wewe sasa.
Mimi nakuuliza wewe.
Leta mic. Sorry. Kwa wewe unapenda mwanamke mwenye pesa au mwanamke mwenye?
No comment. Sawa sawa. Okay, kuna mgogoro wako wewe na Shafii. Shafii alizungumza kwamba umemchana, anachukua content zako za Makongo anazitumia. Jana tumepiga naye story, amesema kwamba yeye ndiye aliyekuleta Makongo, amekutafutia dalali na issue kama hizo, akasema sasa hivi mko vizuri na issue kama hizo. Kwa upande wako ni kweli Shafii ndo aliyekuleta Makongo na kile ambacho yeye anakisema wewe unamsingizia anachukua content zako na nini, imekaje?
Shafii, cha kwanza nianze kuzungumzia kuhusu mimi Shafii mdogo wangu. Yaani Shafii kwenye game content za Kimeumana unazijua wewe? Yeye Kimeumana mimi najulikana hadi juzi Zembwela alipost clip akasema nimeanza kufuatilia muda fulani. Mimi ni wa muda. Tukianza kwenye Shafii kwa mimi ndugu yake.
Pia content ya Makongo mimi ndo nimeanza kuiongelea kwenye clip zangu, sawa? Alafu pia kusema kunileta Makongo mimi nakataa. Issue kubwa ni creativity hamna, sawa? Issue niliyoiongelea mimi sio kwamba watu wasifanye Makongo. Mbona watu wengi wamefanya content za Makongo, lakini ilikuwa is too much. Yaani kwamba kila comedian na yeye content ya Makongo. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana wote hatuna idea, tunategemea nini? Makongo. Kuna mtu ajui kama mimi ndo nimeanzisha huo msemo wa Makongo, sawa? Ataenda kukutana na clip ya Shafii, atajua Shafii ndo kaanzisha nini? Makongo. Akija kusikia kwangu ataniona mimi nina nini? Naiga. Umeona, akija kusikia kwa mwingine ataona hivyo. Kwa hiyo neno lolote lazima liwe na mipaka ili mradi mambo yasiwe mengi. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo kati yenu, kati yake yeye na wewe, nani alianza kwenda Makongo na ni nani aliyemleta mwenzie?
Kuhusu kuenda, yeye ndo alianza, kwa sababu mimi kuna muda nilikuwa na hela nikafilisika. Nilikuwa nakaa Kinondoni, yeye ndo akakimbilia kipindi hicho Makongo polini. Yaani ukafika Makongo polini, lakini kwenye content zake hakuwahi kuwa na ule ubunifu kwamba nifanye kitu kiuzungumze fulani. Mimi nikamwahi. Usisubiri subiri, ukingoja usisubiri ngoja ngoja mwana si wako. Anasemaje subiri?
Umesema ulifilisika, ulifilisikaje?
Yaani nilishuka kidogo kiuchumi, kwa hiyo nikaona niende Makongo kama sehemu pa kukimbilia, lakini sasa hivi Makongo kila kitu kimepanda bei. Makongo chungwa sasa hivi upati bila 10,000 chungwa.
Chungwa 10,000.
Yeah.
Okay. Hiyo ya kweli.
Ya kweli.
Sikia wana Makongo.
Mimi nyumbani kule.
Unawazushia utarudi kule.
Nyumbani kule. Yeah.
Sasa cha mwisho kabisa naomba unitajie list ya comedians watano ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye game hiyo ya uchekeshaji.
Comedian list ya watu watano itakuwa ni ndogo. Comedian wote sasa hivi wanafanya vizuri. Hata wale underground ambao wanakuja wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo sitoweza kuweka list, lakini kila anayejijua ni comedian hapa Bongo anafanya vizuri sasa hivi, naongea kwake kwa sababu kila mtu anaumiza kichwa. Ukiangalia the way wanashoot content zao, content zinaeleweka, quality kali, shot zinapigika, kwamba tumeshaingia kwenye new generation, sio kama kule mwanzo unachekesha umevaa makoti manini poda nini. Kuna watu walikuwa wanachekesha wamevaa makoti, sasa hivi hatuwaoni.
Mimi nilitaka hiyo sasa watano, lazima tukunao watano ambao wao ndio majors.
Uncle list sitaji.
Hautaki.
Nitagombana na watu kwa sababu watu ni wengi afu watano kidogo.
Unaogopa beef?
Mimi sipendagi beef na comedian wenzangu.
Kwani beef alijenge au mnaona?
Sema leo ndio swali la mwisho hilo.
Hamna noma baba.